Bila shaka kuteremsha angalau sipi ya maji hapa, mambo iwe sawa, au sio? Naam, mmoja wakati wa Vijimambo. Je, utayari? Naam, na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna swala moja ambalo ningependa tuweze kuangazia, tabia moja ambayo ni tabia chwara. Naam, tabia yenyewe katika kisa hiki. Kuna mchungaji mmoja ambaye basi yasemekana kwamba alikuwa katika kule kutembea, akaenda dukani, amebeba Biblia yake. Na alipofika pale kwenye duka moja, mama alikuwa anauza pale na mama na mtoto wake. Mtoto akaribia miaka kama 4 5. Mtoto around 5 years. Kwa hivyo akiwa na mtoto wake pale, ametulia. Na pastor akakuja, amekuja kwa shop kama kawaida. Na alipokuja akamwambia mama niuzie kitu fulani, na akapatia mama pesa. Nikaonekana kwamba huyu mama hakuwa na change. Na kwa sababu hakuwa na change, akamwambia akaacha mtoto pale, akamwambia wacha nikutafutie change huku kwingine, na akatoka akaenda ili atafute change. Na alipoenda kumbe kuna mtu alikuwa anavizia vizia hivi, jamaa ambaye ni jangili fulani ambaye ana nia mbaya, alikuwa anataka kumkidnap mtoto, sijui na nia ipi ambayo basi tutajua baadaye. Lakini akaenda na akaona mama ametoka na jamaa amebaki pale ambaye ni client, akaenda akachukua huyo mtoto, akadanganya mtoto, mamaka anakuita, mama anakuita. Mtoto akasema mami hapana. Pastor akamwambia hapana, si mamaka ametoka ameenda kunitafutia change. Anamuita aje? Akamwambia ako pale kwa kona anakuita. Kwa hivyo mtoto very innocent, mtoto mdogo aliposikia mamaka anamuita, then akafuata huyo jamaa, kumbe jamaa ni kidnapper. Jamaa akamiba mtoto na akaenda akapanda naye kwa pikipiki. Of course akapiga kona hivi akapanda naye kwa pikipiki akaenda. Pastor yeye anangoja. Muda mfupi mama akaingia. Mama anamuuliza wapi mtoto wangu? Pastor akamwambia mimi si umeita mtoto akuje kwenye huko. Mama akazusha. Mama akaanza kupiga kelele, mwizi, mwizi wa watoto, mwizi umeniibia mtoto, nataka mtoto wangu. Mama kupiga kelele hivyo, wanaume wengine akasikia pale. Na walipokuja anauliza pastor mtoto ako wapi? Anasema si kuchukua mtoto. Hawakumwamini. Wakasema oh, hawa ndio kidnappers wa watoto. Wakaanza kumchapa huyo pastor. Wakaanza kumchapa huyo pastor. Pastor akafika mahali ameanza kutokwa na damu, hana hatia lakini anachapwa. Wamechukua sheria mikononi na hawataki kumwamini, wamemjudge na wakaona juu yeye alikuwa amebaki pale, basi ameiba mtoto. Swali najiuliza, mtu akiiba mtoto, angeiba mtoto alafu abakie pale? Ama ilikuwa ni kujitaka kujisanitize? Sijui. Lakini mwishowe, to cut the long story short, ni kwamba mwishowe mtoto aliweza kupatikana kule ambako alikuwa ameenda. Of course kuna mtu aliwapata na akamrudisha. Ule jamaa alikuwa ameenda amempeleka kwenye jumba fulani. Kumbe alikuwa anataka kutoa kafara. Ni wale watu ambao wanaua mtoto. Kuna tajiri fulani alikuwa chukue sehemu za mwili za mtoto huo wafanyie kafara ndio akuwe tajiri eti zaidi. Lakini basi naam, ni mambo ambayo yalifanyika pale. Lakini bahati nzuri huyo jamaa alipopeleka pale kabla uwe mtoto akapatikana, mtoto akarudishwa. Sasa hizo wameumiza huyo pastor, wamempiga. Alafu mtoto aliporudi wanasema pole pole, itasaidia nini? Naam, tatizo hapa kubwa ni kwamba wakati ambapo tufika mahali watu ambao twapenda kufuata tu maneno ya watu, kujijajia maneno, kuconclude maneno pasipo kufanya uchunguzi wetu. Ni swala ambalo nimegusia na ningependa kugusia pia kwamba si vema. Huyu pastor ameumia, ametokwa na damu. Of course alifika mahali wakimpiga akaanza kuomba tu, anaomba, anasema Mungu jitokeze, jitokeze Mungu unitetee, maana hata anapowaambia chochote hawamsikilizi. Please, kabla uchukue hatua ya kuhamu mtu, kabla uchukue hatua yoyote, fanya uchunguzi wako kwanza. Kabla uchukue hatua yoyote, fanya uchunguzi wako kwanza, maana wengi walichukua hatua ambazo mwishowe ziliwaathiri. Afisa mmoja wa polisi alifika mahala ambapo basi jirani yake alimtumia SMS akamwambia, oh sorry, I've been using your wife for so long and I feel guilty because I'm born again, please forgive me. Na jamaa alipoona wife akadhani kumbe baada akachukua risasi akapiga mke wake risasi. Yaani wewe si mwaminifu. Na baadaye akakuja kugundua, oh, jamaa akatumia SMS nyingine akamwambia, sorry, I didn't mean your wife, I meant your wifi. Na jamaa amejezea kivyake na akaua. Ameshaua mke wake. Je, atamfufua? Hangemfufua. Kwa hivyo please, before taking any step, think first and fanya uchunguzi wako kwanza. Itakusaidia zaidi. La sivyo utaishi kujuta tu. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Ni tabia chwara kuchukua hatua pasipo kutaka kujua ukweli wa halisi ni upi. Mungu atusaidie zaidi. Tuchukue hatua kwa vitu ambavyo tunajua, na zaidi ya yote usichukue sheria mikononi. A vengeance pia belongs to God. Tumwachie Mungu. Shalom, ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo.
Hosana Macheo na Victor Mandala
Naam, nashukuru sana kwako wewe kuzidi kwa pamoja nami. Waona hayo yalitokea. Yaani mtu amemuua mke wake kwa kumpiga risasi akidhani kwamba mke wake si mwaminifu. Kumbe ni kusoma yule aliandika message vibaya, aliandika wife instead ya wifi. Naam. Huyu ambaye basi walipiga pasta, wakamuumiza pasta. Hivyo tu pasta amegongwa, anatokwa na machozi na of course amelia ndio, na ametokwa na damu imejaa mpaka kwa nguo yote. Kisa na maana si kosa ambalo alitenda. Alafu kile ambacho naweza mwambia tu ni pole. Mbona basi tusiavoid? Ni tabia chwara kuchukua tu hatua, kukimbilia ma conclusions ambazo sio. Fanya uchunguzi wako kwanza, la sivyo sijui ni wangapi utaumiza kabla uweze kujua ukweli halisi kwamba unakosea. Anyway, ni katika zile sehemu ya Vijimambo, popote pale ulipo, kama una hiyo tabia ya kufanya haraka haraka, kuna mama wangapi ambao waliondoka kwenye ndoa zao, wamesikia kitu kuhusu mume wao, alafu akakasirika, akatoka, akaachana na mume wake, akabeba virago vyake akaenda. Mwishowe akagundua kwamba si kweli, akashindwa atarudi aje kwa mume wake, na saa hizo alishatoka akaenda, alishatangazia marafiki akamwambia, oh, mume wangu ni mbaya kwa hivi na hivi. Sasa utarudi kwa yule mtu ulisema ni mbaya? It becomes very hard. Don't make life hard for you. Make life hard, soft, easier for yourself. La sivyo mwenyewe utajiumiza bure. Anyway, katika pita pita Vijimambo, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Maana unapofanya hivyo, sign in, then weka Gmail account yako iwapo utaulizwa, alafu click notification bell. Wakati wote tukienda live ama tukiupload chochote kwenye YouTube channel hii, unakuwa notified kwamba kwenye YouTube channel ya Mandala Victor kuna kitu kipya pale, kwa hivyo itasaidia zaidi. Naam, na kando na hayo pia niweze kujuza kwamba popote pale ulipo, baada ya kuclick notification bell, of course click subscribe, ume sign in kama utaulizwa, alafu click notification bell. Ukimaliza hizo tatu ama mbili kwa wale ambao wataulizwa sign in, then jambo la tatu nipe thumbs up. There is thumbs up, thumbs up, una click to thumbs up, that is like, unaonyesha kwamba like ujumbe huo, alafu baada ya pale copy the link and share. Kuna link hapa juu, copy na ushare na marafiki, na baada ya pale kupa chini kuna nafasi ya write your comment. Weka comment yako pale, nijuze, je, ni lipya kama limekubamba, ushaipatana kisa kama hiki, semezana tu nami, nijuze na kupata live nikiwa wapi, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umeweka comment yako hapa chini, nipe pia likes, nitakuwa vema zaidi. Na zaidi ya yote subscribe. Ni rahisi, kuna neno limeandikwa tayari subscribe, una click tu kwa hiyo neno, alafu click on notification bell in case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Na kama una hiyo tabia, tafadhali achana nayo, la sivyo utalilia chooni, wasema wenyeji. Yani utalia ukiwa peke yako, maana chooni mtu huingia peke yake. Kwa hivyo utalia kilio cha peke yako tu na hakuna mtu wa kukusaidia. Kwa hivyo please shika ushauri huu, run with it, na Mungu akutende wema. Ni katika sehemu ya Vijimambo, nami Victor Mandala, kipenda Victor VMM kwenye Vijimambo. God bless you. I love you all. Subscribe, click notification bell, share ujumbe huu, alafu itakuwa vema zaidi. Shalom. Bye bye. Weka comment yako hapa. Bye. Bye bye. Okay. Oh, sawa.